Profesa, niruhusu kidogo ile swali tutakuwa nalijibu nikirudi muda si mrefu, lakini mtazamaji, kwenye taarifa ambayo tunaipokea ni kuhusiana na shambulizi katika benki ya Equity, ambapo sasa hivi naungana na mwenzangu kutoka kaunti ya Kisumu Kelvin Ogutu, na tujuze mengi zaidi kuhusiana na tukio hili. Kelvin, uwanjani wako sasa, hebu tufahamishe ni yapi yanajiri kutoka maeneo hayo.
Naam, Kakani Kwambua, imechukua takriban saa moja tangu kuzuka kwa makabiliano kati ya wezi na maaskari kutoka vitengo mbalimbali wa polisi katika kaunti hii, mji huu wa Kisumu. Na mahali nilipo kwa sasa ni benki ya Equity ambayo kwa saa kama moja iliyopita kumekuwa na makabiliano hayo. Kwa hivyo tumeona hatujapata taarifa kamili kutoka kwa askari wa polisi, lakini kile ambacho tumeweza kushuhudia ni kwamba kuna baadhi ya wezi ambao wamepatikana hapa na ni kama ni mmoja. Wamekuwa na tear gas ama vitoza machozi ambao wamekuwa wakitumia kwa kiasi kikubwa, na bila shaka hakuna yeyote ambaye amejeruhiwa kwa kiasi kikubwa, japo tunasubiri taarifa kamili kutoka kwa idara ya polisi. Kile ambacho vilevile tunaweza ripoti ni kwamba walikuwa na vitu vya machozi kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu baadhi ya maaskari ambao wamekuja hapa katika operesheni hii wameweza kuvaa hizi maski za maalum za kuweza kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wameweza kuwaona wale ambao walikuwa katika operesheni hii. Kuna baadhi ya wafanyikazi wa benki hii ya Equity vilevile ambao wamekuwa wakikuwa ndani na wezi hawa. Jinsi nilionyesha kuambia hapo awali ni kwamba hatuna idadi kamili ya wezi ambao walikuwa hapa, lakini kufikia sasa hakuna yeyote ambaye ameuawa, na baadhi ya wafanyikazi katika benki hii ya Equity vilevile waliweza kushikwa mateka katika ofisi hii ya Equity ama benki hii, na kwa sasa hatujajua kwa hakika ni hatua gani ambayo wanasubiri kuchukua. Na vilevile napata taarifa hapa kutoka kwa baadhi ya vitengo kwamba kuna wale ambao huenda bado wako hapa, lakini tunazidi tu kushika doria hapa ili tuweze kujua ni yapi ambayo yalitendeka haswa. Kwa kufikia sasa hatuna yule ambaye tunaweza sema ameaga dunia ama customers ama wateja na wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika benki hii ya Equity. Kumbuka vile vile ni kwamba hii si mara ya kwanza wezi wanajitafutia mapato katika benki hii haswa hii ya Equity Bank Angawa Avenue. Kuna miezi michache iliyopita vile vile kulikuwa na majaribio ya kuiba katika benki hii hii, na mmoja wa wezi waliweza kuuawa kwa risasi, askari waliopiga na risasi na akakufa. Kwa hivyo kwa sasa maaskari wanajaribu kutawanya wananchi ambao wamekuwa wakifurika hapa furifuri, ili waweze kujionea moja kwa moja kile ambacho kinaendelea, na ndio shughuli ambayo inaendelea hapa kwa sasa. Na nikiendelea na kile ambacho nilikuwa nakueleza ni kwamba hii si mara ya kwanza tunashuhudia cha wizi katika mtaa huu ama branch hii ya Equity Bank, na mara ya mwisho kulikuwa na jaribio bila shaka kuna wale ambao, kuna mwizi mmoja ambaye alipiga risasi na kuuawa. Kwa hivyo kufikia sasa tutasubiri taarifa kamili kutoka kwa idara ya polisi. Kwa sasa kile ambacho tunaweza ona ni kile tu wanazungumza wao wenyewe kwa wenyewe, na bila shaka muda si muda tutapata nafasi ya kuweza kujua ni kwa nini bado wamesalia hapa, na baada ya hapa hatua itakuwa gani, na kwa wale ambao tumeweza kuwaona wakichukuliwa kwa magari tofauti, hatua ingine, hatua ambayo watachukuliwa pia itakuwa yapi? Ni Kwambua.
Na asante sana Kevin Ogutu. Mtazamaji, huyo hapo ni mwanahabari wetu wa kaunti ya Kisumu akiripoti mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki ambapo inadaiwa kwamba jamaa wanne ambao waliingia kwenye benki ya Equity katika barabara hiyo ya Angawa, basi waliingia kama wateja katika benki hiyo kabla ya kulipua kitoza machozi na kuwalazimisha baadhi ya wateja kukimbia kwenda nje. Basi ndipo walianza kutekeleza shughuli zao kabla ya maafisa wa polisi ambao basi waliitwa na wananchi kufika na kuanza basi kukabiliana nao. Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka benki nje ya benki hiyo ya Equity katika barabara ya Angawa, kaunti ya Kisumu. Bila shaka taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, nitakuwa nakupa mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo muda si mrefu, na mwanahabari wetu Kevin Ogutu akifuatilia taarifa hiyo kwa kina kufahamu na kuhakikisha kwamba tunapata taarifa yenyewe kwa ukina. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisumu Bwana Karanja Muiruri bila shaka anaongoza operation hiyo. Kuna matumaini kwamba